Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kupata nafasi hii, kupata kibali hiki kutoka kwa Mungu ili niweze kuzungumza mawili matatu na wewe mtoto wa Mungu kutoka katika mataifa tofauti, mahali unapopata nafasi au neema ya kuiweza kuiona video hii. Mimi na wewe sio kwamba tulikuwa tumetumia ujanja au tuliwazidi wengine. Kuna wengi ambao katika weekend hii tumemaliza ambao wamekwisha itwa marehemu. Sio kama walikuwa hawataki kuiona siku ya leo, na wenyewe walikuwa wanaitaka, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, kabla sijaendelea, ninachukua nafasi hii ya kukushukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Wewe unaozidi kujitoa kuniombea, kutuombea, kuombea watumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana endelee kusonga mbele. Ninakushukuru sana, Mungu azidi kukujalia neema. Na mimi nakuombea, ninawaombea usiku na mchana ninapoomba wale wanaoniombea, ninaowafahamu na wale ambao sifahamu. Mtoto wa Mungu, kuongozwa jinsi unavyoongozwa na Roho Mtakatifu, zidi kuomba. Tunashukuru Mungu kwa sababu wengi wanazidi kutoka katika kuacha dhambi na kuendelea kumwendelea Mwenyezi Mungu, na wengine waliokuwa wameanguka wanazidi kusimama na kuanza tena safari hii ya kuelekea mbinguni. Na ndio maana ninakuomba endelea kujitesa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya huduma hii, ili Mungu azidi kunijalia maneno, maandiko, kunifunulia maandiko matakatifu ambaye niweze kutumikisha siku kwa siku. Na ndio maana ninakushukuru sana, Mungu azidi kujalia neema, mtoto wa Mungu. Usisahau kama na mimi ninakuombea usiku na mchana, ninawaombea sana wale wanaojitesa, wanaofunga, wanaoniambia wanaenda mlimani, wanaomba, wanaacha kula na kunywa, wanajitesa wenyewe kwa ajili ya kuweza kutuombea, kuniombea mimi pamoja na watumishi wa Mungu, nisipomsahau mtumishi wa Mungu Jessica Joseph. Basi mtoto wa Mungu, ni neema tu. Basi kabla ya kuendelea kipindi hiki, tunaenda kuomba Mungu ashushe Roho Mtakatifu, atujaze uwepo na ujasiri, aweze kunitawala na kutawala kipindi hiki ambacho ameweza kunikabidhi. Na kuomba tuende pamoja, tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumuombe ili Mungu awe pamoja nasi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru e Mungu kwa neema yako tumeweza kuiona siku ya leo. Watoto wako mahali walipo umeweza kuwalinda, tukaweza kuiona siku hii, saa hii, kulingana na mahali ambapo mtoto wako alipo katika mataifa tofauti. Nasema asante. Tunakuja tena katika wiki hii mpya ambao umetukabidhi, ambao unakaribia wengine kuwapa kulingana na mataifa walipo. Baba, tunanyenyekea mbele zako, tunakushukuru, tunakuhimidi. Tunasema asante kwa yale yote umetutendea, tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu. Asante kwa yale mahitaji uliyotujibu. Asante kwa wale uliowaponya. Asante tena kwa wale ambao umeweza kuwapokea. Mapenzi yako yote, utukufu na heshima izidi kukurudilia, e Mwenyezi Mungu. Basi tunachukua nafasi hii, mimi binafsi pamoja na msikilizaji wangu, tunajinyenyekesha chini ya msalaba wako, chini ya kiti chako cha enzi. Tunaomba ukatuoshe, ututakase, utusafishe. Mimi nakuomba nikanyage, nifyanyange, fua moyo wangu ufanane na moyo wako Yesu. Dondosha matone yako ya damu. Siwezi nganyikanga sogea utukufu wako, wewe ni mtakatifu, lakini kwa damu yako Yesu Mesia ninaoshwa. Kisima chako kinazidi kudondoka masaa 24 kwa 24. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Asante kwa kunipa kibali na katika muda na saa hii. Basi nikubalie ukaletee watoto wako wa kiume na kike kutoka katika mataifa tofauti ambao wamejinyenyekesha katika muda na saa hii. Bwana, ulisema kwamba yule hata utayakumbuka maovu yake atakapokubali kutenda uadilifu, basi umuoshe na umutakase kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu inayotiririka kutoka ruwavuni mwako. Muoshe, msafishe mtoto wako ambaye amejinyenyekesha katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu. Na ukabisa kipindi hiki Kisimamiwe na kiongozwe na Roho wako. E Roho wa Mungu, ukae ndani yangu, ukae juu yangu. Roho wa maarifa, Roho wa hekima, fungua tena mioyo ya watoto wako wa kiume na kike watapoenda kusikiliza neno hili, iweze kuwasaidia katika safari ya kuelekea mbinguni, kusimama tena au kuacha uovu na kwenda kusonga mbele na kufuata wewe ambao ulio na uhai wa milele. Asante kwa neno lako, naamini kwamba ni neno lako, ni huduma yako, na utakuwa pamoja nami kipindi hiki kufika nimalize. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Karibuni tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba ni kwa neema tu tuweze kupata nafasi hii. Mtumishi wa Mungu Jessica Joseph, kwa wale ambao wako kwenye grupe, ambao walishaingia katika grupu ya maombi, nafikiri kwamba asubuhi alizungumza kuhusu neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohani sura ya 4, alizungumza kuanzia mstari wa 14 hadi mstari wa 15, lakini akaomba ili waweze kuzungumza kusoma hiyo Injili ya Yohani sura ya 4 yote. Alisema alisaidia mahali pale Yesu alivyomjibu ule Msamaria akamwambia kwamba mimi ungejua, ungeniomba kipindi iko namuomba maji ya kunywa. Yesu alimuomba maji ya kunywa, lakini Msamaria akamwambia, imekuwaje uniombee maji ya kunywa tena hatuna mawasiliano wa Wayahudi na sisi? Lakini Yesu akamwambia, ungejua heri ya Mwenyezi Mungu na ambaye anakuomba ni nani amekuomba maji ya kunywa, wewe mwenyewe ni wewe ungemuomba naye angekukabidhi maji ya uhai. Maji ya uhai, kwa sababu maji hayo mnakunywa ni maji unakunywa, baadaye unakuwa na kiu tena unahitaji kunywa tena. Lakini maji nitakapokupa ni maji ambao hautakuwa na kiu tena, kwa maana takuwa chemuchemu ndani ya moyo wako. Tumusifu Yesu Kristo. Nafikiri ukisoma mstari wa 15, aule mwanamke akamwambia kwamba ninaomba nami maji hayo ili nisije ngarudia tena kuchota maji katika hiki kisima ambacho Yakobo ametukabidhi. Tumusifu Yesu Kristo. Nawe unasemaje kwa siku ya leo? Unahitaji hayo maji ya uhai. Maji ya uhai ni Yesu. Au kabisa maji ambaye yanatiririka ndani ya moyo wako, atakuwa kama bubujiko ndani ya moyo wako. Tumusifu Yesu Kristo. Alielezea mambo mengi, lakini siku ya leo ni tunaenda katika hapo hapo, lakini mimi ninaendelea kuelezea katika kipindi hiki cha Karisma. Tu katika siku 40 ambao tunaitiwa kuangalia, kumrudilia Mwenyezi Mungu kwa moyo wote, kufunga na kuomba na kuonesha matendo ya huruma, kujitoa kwa ajili ya wengine na kuonesha msamaha na mambo mengine kadhalika. Lakini leo anatufundisha maneno mawili. Binadamu au mtu yeyote atahukumiwa kwa uadilifu wake. Kama mwenye uadilifu atapona, lakini mwovu atakufa. Mungu anakwenda kutuelekeza. Na yule ambao leo ninazungumza, wale ambao hamfahamu Mungu, wale ambao wametenda dhambi, wanaona kwamba kweli hata wasimame waombe haiwezekani Mungu akawasamehe, haiwezekani. Lakini neno la leo itaenda kukusaidia mtoto wa Mungu wa mahali ulipo. Inawezekana umeua kadhalika watu, imewezekana umetoa mimba kadhalika uweze kuhesabu, kama vile wiki iliyopita nilivyosema. Inawezekana umezini namna gani, hata ambao umezini nao hauwezi kuwahesabu, hauwezi kuwakumbuka. Hata ambao umetenda na usharati, umeenda kinyume na ndoa yako, umemwacha mume wako, umemwacha mke wako, umejificha, ukatenda uovu zaidi ya uovu. Lakini leo nina neno lako, nina ujumbe wako, baba, mama, kijana, binti. Kuna na wengine ni kama kundi mbili, wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini baada ya kupata vishawishi, baada ya kupata majaribu, wakamuacha. Na tena walikuwa walishamtambua, na tena walikuwa walishamjua, na tena walishakuwa wamemfahamu, lakini wakachoka, Wakakatilizia katikati. Leo nina ujumbe wako tena. Tunaenda kusoma neno la Mungu itakapoweza kutusaidia na kutuongoza katika ujumbe wa leo. Ni neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya hiyo, Ezekieli sura ya 18. Tutasoma mstari huyo wa 21 hadi wa 32. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kama mtu mwovu akiachana na dhambi zake zote alizozitenda, kama akishika kanuni zangu zote, akatenda yaliyo ya haki na sawa, huyo hakika ataishi, hatakufa. Makosa yake yote aliyoyafanya hayatakumbukwa. Kwa sasa kwa sababu ya uadilifu wake ataishi. Je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu muovu? La hasha. Mimi napenda aachane na njia zake mbaya apate kuishi. Lakini mtu mwadilifu akiacha uadilifu wake akatenda uovu na kufanya machukizo yale yale anayofanya mtu mwovu, je, huyo ataishi? La matendo yake yote mema aliyotenda hayatakumbukwa tena. Atakufa kwa sababu ya uasi na dhambi aliyoitenda. Lakini nyinyi mwasema, hicho afanye Mwenyezi Mungu si sawa. Sikilizeni sasa, enyi Waisraeli, je, ninachofanya mimi si sawa? Mnachofanya nyinyi ndicho kisicho sawa? Mtu mwadilifu akiacha uadilifu wake na kutenda uovu atakufa kwa ajili hiyo. Atakufa kwa sababu ya uovu aliyotenda. Lakini mtu mwovu akiacha na uovu aliyofanya, akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo atayaokoa maisha yake. Kwa kuwa amefikiri akaachana na makosa aliyafanya, hakika ataishi, hatakufa. Lakini nyinyi Waisraeli mwasema, anachotenda Mwenyezi Mungu si sawa. Enyi Waisraeli, je, ninachofanya mimi si sawa? Mnachofanya nyinyi ndicho kilicho sawa? Kwa hiyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitawahukumu nyinyi Waisraeli, kila mmoja wenu kulingana na mwendo wake. Tubuni na kuacha makosa yenu, yasije akawaangamiza. Tupilieni mbali dhambi mlizotenda. Jipatieni moyo na roho mpya, enyi Waisraeli. Yani nini mufe? Sifurahie kifo cha mtu yeyote. Hivyo tubuni ili mupate kuishi. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko wazi kuweza kutusaidia siku ya leo. Tumesikia sana sana maneno Mawili ya muhimu: mtu ataishi kwa ajili ya uadilifu wake na mtu atakufa kwa ajili ya maovu yake au uasi wake. Tulizungumza wiki iliyopita, dhambi ni uasi, ni uasi, ni kuacha kutenda iliyo ukweli ukatenda uovu. Dhambi ni utenganisho wa Mungu na binadamu. Dhambi inasababisha Mungu ajifiche binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba leo aliyekuwa anawaambia wana Israeli, lakini leo ananiambia wewe na mimi tuangalie tuko wapi. Tunasikia kwamba kama nilivyoanza kusema, usiangalie kwamba umetenda dhambi namna gani, umekula rushwa namna gani, umesema uongo namna gani, umetenda uzinzi namna gani, umeiba namna gani, umefanya majivuno, ubaguzi namna gani, umefanya kiburi na mambo mengine, umesegenya au umefanya ushirikina namna gani. Lakini ukikubali siku ya leo, unapopokea ujumbe huu, ukikubali kusema kwamba nimechoka, nimechoka na maisha ya uovu, nimechoka na maisha ya kutenda dhambi, nimechoka na maisha ya uzinzi na usharati, nataka nimfuate Mungu. Hakika neno la Mungu linasema kwamba utaishi kwa sababu ya uadilifu wako wa kuacha uovu na kugeukia kutenda mema. Tumusifu Yesu Kristo. Na cha kufurahisha zaidi, amesema kwamba sitakumbuka tena ule uovu ambao uliutenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atakumbuka ule matendo uliyoyatenda mabaya. Hatakumbuka uliua watu wangapi. Hatakumbuka umetoa mimba ngapi. Hatakumbuka umeiba namna gani. Hatakumbuka umezini na watu wanaolinganaje. Hatakumbuka kama umeenda kinyume na ndoa yako, umemwacha mume wako, umemwacha mke wako, umetumia uganga wa chenyeji, umeenda kwa waganga wa chenyeji, umeweka tumyungu tudogo tudogo. Ukikubali kuacha leo, ukikubali kuacha leo, utaishi. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali baba, mama, kijana, binti, wewe unakubali kumgeukia Mwenyezi Mungu. Umejiuza muda mrefu, umejiuza miaka kadhalika, umejiuza. Inawezekana umependa na mwanaume kwa mwanaume au mke kwa mwanamke, umetenda dhambi iliyoangusha Sodoma na Gomora. Lakini leo ukikubali kuachana hiyo, ukikubali kuiacha, ukimgeukia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, atakufanya kiumbe kipya kama alivyosema. Atapanda moyo mpya ndani yako, atageuza moyo wako, atauondoa moyo uliokuwa kama jiwe na kukukabidhi moyo mpya. Jina la Yesu lipewe sifa. Unakubali katika siku ya leo, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, unakubali kumgeukia Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyotuumba, Mungu aliyo na pumzi zetu. Lakini mwovu atakufa kwa ajili ya uovu. Alisema, mnasema nina sifanye iliyo sawa. Tuangalie, lakini tuangalie kipindi kingine, kundi kingine, kwa wale ambao wamekubali kumfuata Yesu, kwa wewe ambao ulio na majaribu na matatizo ndani ya ndoa yako. Inawezekana na matatizo ndani ya ndoa yako, una matatizo ndani ya familia yako, una matatizo ndani ya biashara vyako, una matatizo ndani ya ofisi yako unapofanya kazi, una majaribu fulani ya magonjwa. Lakini nataka nikutume leo, angalia imani yako, angalia imani yako, simamia imani yako, simamia imani yako. Usikubali mfungulie mlango Ibilisi. Wengi wameacha Mungu wakaenda wakategemea binadamu ambaye kufarika weza kawasaidia. Wengi wametegemea wanadamu, wameenda kwa waganga wa kienyeji, watawasaidia kuwapa watoto, Watasaidia kuwapa biashara, watawasaidia kuwapa utajiri. Nani amekudanganya? Angalia imani yako, tegemea maisha yako kwa Mungu. Kwa Mungu ndipo kuna maisha yote, kwa Mungu ndipo kuna maisha yote, kwa Mungu ndiko kuna uhai. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, na tafakari, unafikiria nini? Mutegemee Mwenyezi Mungu, usiache uliomupata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Umemkaribisha ndani ya maisha yako, umemkaribisha tawale maisha yako katika mema na katika mabaya. Lakini leo unachoka, leo unasikia roho inakwambia ende kutegemea binadamu. Leo nimekuja nikwambie, simama na ukamtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, waliomtegemea hakuwaaibisha. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini kama ukiacha kusikia na ukaenda kutenda uovu, utaangamia kwa ajili ya uovu wako, yatakuwa mabaya zaidi. Ni maandiko nasema, ni maandiko nasema, utaangamia na yale uliyotenda mema hatakumbukwa tena. Ulitoa fungo ya 10, umejitoa kwa Mungu. Inawezekana kwa muimbaji, inawezekana kwa mtumishi wa Mungu, inawezekana kwa mwinjilisti, ulikuwa kiongozi, ulikuwa unajitoa kwa Mungu, lakini kama ukimuacha na kugeukia uovu na kusikia sauti ya Ibilisi, haitakumbukwa tena. Yale yote uliyotenda hayatakumbukwa tena. Umeyasikia katika neno hili, umesikia katika ujumbe huu, na ndio maana leo nakushauri, leo nakushauri, songa mbele, songa mbele. Hatuko kwenye majaribu gani? Inawezekana kunasema mimi naacha kweli. Mungu, mbona ninaomba sijibiwe? Mbona matatizo nazidi kuwa matatizo? Leo nakwambia mtoto wa Mungu, angania imani yako, angania imani yako, simamia imani yako, simamia imani yako. Sauti zingine ni za ule mwovu shetani, sauti zingine ni za Ibilisi, anahitaji kunyang'anya, anahitaji kunyakua. Lakini huu ni ujumbe wako na kuja kusaidia. Mungu anahitaji upande moyo mpya ndani yako. Mungu anahitaji upande moyo mpya ndani yako. Mungu wetu hataki ambaye anafariki, hataki anaoangukia kwenye dhambi. Na ndio maana amesema kwamba mnafikiri kwamba mimi sifurahie na kifo cha mtu, sifurahie na kifo cha mtu yeyote. Hivyo tubuni mpate kuishi. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Mungu afurahie na mtu aliyekuingia katika maovu. Mungu afurahie na mtu ambaye anaishi katika maovu. Mungu afurahie na mtu anayeacha uadilifu na kuanza kutenda yaliyo maovu. Mgeukieni Mwenyezi Mungu. Tunaitwa tutafakari. Wewe ambao umempata, wewe ambao unamtumikia, endelea kusonga mbele. Tungali safari ine, tungali safari ine. Ninajua aliyolisema atalitimiza. Yeye sio muongo. Yohane Batista alikuwa anatangaza habari njema ya kusema tubuni na ndipo mtauona wokovu. Tuwa katika kipindi cha Karisma, kipindi cha utafakari upendo wa Mungu aliyotupenda. Tulisikia wiki iliyopita akakubali kuzichukua dhambi zetu mwilini hadi kufika juu ya msalaba. Alikubali kuzibeba dhambi zetu, lakini angalia siku ya leo anatuambia kwamba hatukikumetenda na uovu namna gani, hatumetenda uovu namna gani, nilete njoo kwangu, nigeukie, nitaondoa ule moyo wa uovu, nitaondoa ule moyo uliokuwa umebadilika, ule mwili ambao ulikuwa umebadilika kwa ajili ya dhambi, nitapanda moyo mpya. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu nakuhitaji baba, Yesu nakuhitaji mama, Yesu nakuhitaji binti. Rudilia mke wa ndoa yako, rudilia mume wako. Kuna wengine wataki kufunga ndoa, kuna wengine wahitaji kufunga ndoa, kuna wengine wanahitaji kufunga ndoa kwa sababu ya fedha au kwa sababu ya mambo mengine. Tawala, tuangalie jamani, Wengi wanahitaji fedha, wanazuia watoto wao, wanazuia watoto wao wasiolewe. Angalia jinsi ya kuelewana na kushirikiana. Uzinzi umezidi ulimwenguni, umekuwa Sodoma na Gomora. Wengi wameamuru kwenda nje ya ndoa, wengi wameamuru kuleta wake nje ya ndoa. Wanabinti wengi wameamuru kujipeleka kwa wanaume. Tunaishi kipindi gani? Tafakari mtoto wa Mungu, tumefikia kipindi gani? Sijui kama unaelewa unaosikiliza, tunaishi katika kipindi gani? Tafakari, tujiandae katika safari ya Kristo. Alisema nitarudi. Noa alikuwa anatengeneza safina, watu wakamuona kama ni kichaka, wakaona kwamba haeneze. Inawezekana unanisikia ukafikiri kwamba ukaniita kichaka, lakini lazima ujumbe uniufikishe. Tubuni, tumrudilie Mwenyezi Mungu. Jiandare, andara safari ya kurudia mfalme wa wafalme, ila atakapokuja twende pamoja. Siombe kama mtu atakapokuja Kristo, chukua watoto walioteuliwa, ubakie mahali hapa kwa mateso, mtoto wa Mungu. Dunia isikufanye kama kipofu. Hii dunia isikufanye kama kipofu. Mambo yote alimu na naopendeza na anaishi ni ya muda kifupi, ni ya muda raha, ya muda mdogo. Tutende mema, tutubuni, ombana msamaha, tusaidiane, tuangaliane. Mwenye ng'ombe asaidie mwingine asio nayo, mwenye chakula mupe anayohitaji chakula, mwenye vazi mbila mupe mwingine. Wanaosimamia haki ya binadamu wasimamie kwa hekima, wamuombe Mungu wajalie hekima, wasiangalie mkubwa au mdogo, wasiangalie yatima au mjane, wasiangalie maskini, lakini wasiangalie kujulikana, lakini waangalie watende mema kwa haki na kuogopa uso wa Mungu. Usiogope binadamu, ogope uso wa Mungu, kwa kuwa binadamu naweza kumwogopa, lakini Mungu, kama ogope Mungu, utakuwa unajificha na kutenda uovu. Binadamu atakuona, lakini kuna uso wa Mungu unaoona usiku na mchana, masaa 24 kwa 24. Tubuni na mumurudilie Mwenyezi Mungu. Mungu anakuhitaji baba, mama, kijana. Inawezekana umejiuza miaka 5, miaka kadhalika. Ulikuwa unauza mwili wako, unaenda kuuza, unasema uweze kukula bila kujiuza. Murudilie Mungu wa Abrahamu na Isaka. Yeye sio maskini, hatakulisha, hatakuwezesha utapomtegemea. Alisema musilie, mutavaa nini? Mutavaa nini? Mutakula nini? Futafuteni kwanza ufalume wa mbinguni, futafuteni kwanza ufalume wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba ya machache aweze kusaidia na kutambua kwamba wewe ambao umemfuata Yesu, ambao umempata Yesu, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, angalia imani yako. Usikubali kurudia nyuma, kwa sababu ukirudia nyuma, nimekwisha sema yale yote uliyoyatenda hayatakumbukwa tena. Utahukumiwa kwa ajili ya uovu. Lakini yule aliyo kwenye maovu na kuacha maovu kitendo uadilifu, hatakufa, hatakufa, hatahesabiwa kuwa mwadilifu, na yale aliyoyatenda hatakumbukwa tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na huu ni ujumbe wako. Pokea ujumbe wako mtoto wa Mungu mahali ulipo, ukusaidie kusonga mbele, kuendelesha safari, kuendelesha kazi ya Bwana, kuangalia imani yako. Na wewe ulio katika hali ya dhambi, unaoishi katika uovu, la ukubali Mungu apande moyo wako mpya. Amesema afurahie na nao kwenda na anaofariki.
na anaotenda uasi, lakini anahitaji tuishi kwa ajili ya uadilifu. Leo ameambia mimi, amekwambia ili uangalie upande uko nao uweze kuendelea usonga mbele, au uweze kubadilisha maisha yako. Naamini kwamba tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, haya machache kabisa. Wengine sambaza ujumbe unaoupata, sambaza kwenye Facebook, sambaza mahali popote, ila sikuwe mtu anaposema kwamba sijawahi kupata ujumbe, sijawahi kusikia mtu anaoweza kunikabidhi ujumbe. Yesu alisema kabla ya kurudi, habari njema itahubiriwa ulimwenguni wote. Ila sikuwe mtu anaposema sijawahi kuusikia ujumbe. Sambaza ujumbe huyu. Unaposambaza ujumbe huyu, na we unakuwa umefanya kazi ya uinjilisti. Unakuwa umefanya kazi ya uinjilisti. Inawezekana yule unaomtumia akiwa ninamgusa, anabadilisha maisha yake, au anaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu, anainuka tena, anapata nguvu tena ya kusimama tena imara. Tumusifu Yesu Kristo. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, peleka haya katika vitendo. Tunaenda kuomba. Naamini kwamba neno hili itakusaidia kuendelea kusimama au imekusaidia kwenda kumgeukia Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuomba, na uombe pamoja nami na walio wagonjwa tena. Tunaenda kuomba katika muda na saa hii, kuombea mahitaji, kuombea walio wagonjwa. Tumuite damu ya Yesu. Kila wakati ninasema sina kingine cha kuita, sina kitu kingine cha kutegemea, lakini ninaitegemea damu ya Yesu, damu iliyotiririka msalabani, damu yenye nguvu na mamlaka, damu yenye kuponya, damu yenye utendaji. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Basi tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, usijiachilie, omba pamoja nami. Wewe unaumia, amini, au unatunza mtu hospitalini, inua mkono wako juu yake kwa imani, weka mahali pale amefanyia operation, kuna maumivu, wameunganisha mifupa, wameunganisha mishipa, uite damu ya Yesu adondokeye, uite damu ya Yesu adondokeye. Wewe uliona huku naumia, wewe uko naumia huko una mafua, mafua amefunga, kichwa kinawaka, unasikia maumivu ndani ya tumbo yako, ndani ya miguu yako, ndani ya vidole vyako, ndani ya meno yako, ndani ya macho yako. Inua mkono wako, weka mkono pale, au mwambie kama wewe haujisikie, uko kitandani, uko kitandani, haujigeuze. Kubali kuomba pamoja nami. Kama hujusema, weka mkono wako kifuani, basi sema, damu ya Yesu niponye roho na mwili. Tunaenda kuomba. Wewe unaombea ofisi yako, unaombea wafanyakazi wako mwelewane, unaomwombea bosi wako, unaombea biashara vyako, unaombea mifugo yako, kila aina unaoomba, mama mtasa, mjazito, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu, tuite damu ya Yesu, tuite damu ya Yesu inayoponya roho na mwili, ituzie kutuponya roho na mwili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninalishukuru jina lako katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno la leo likuwa wazi. Basi Baba, ninakukabidhi watoto wako wa kiume na kike ambao wamelipokea, wamekubali kubadilika, wamekubali kuacha uovu na kukugeukia, kutenda uadilifu. Basi ninaomba kuondoa ule moyo uliokuwa kama jiwe, kama neno lako imesema katika siku ya leo. Panda moyo mpya, panda moyo wa utii, panda moyo wa hekima, panda moyo wa ujasiri, panda moyo wa furaha, panda moyo wa huruma ndani ya mtoto huo, ndani ya mtoto huyo ambaye ameamuru katika siku ya leo, ameguswa na neno hili, amekubali kufuata wewe Yesu, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Naweka na wale wengine walikuwa wamelegea katika utume, katika kutumikia, Katika imani kumelegea kwa sababu ya majaribu na matatizo, basi wawapate nguvu kulingana na neno hili, wasimame tena, wasiache uadilifu wao. Kwa maandiko umesema kwamba hatapoacha uadilifu wako hatahesabiwa tena, yale yote aliyoyatenda mema hatakumbukwa tena. Baba, ninaomba tena watie nguvu, wasimamishe tena, wasonge mbele, waangalie imani katika uadilifu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewajalia neema, asante kwa wale ambao umefunika dhambi zao, asante kwa wale ambao ulifuta dhambi zao hazitakumbukwa tena, asante kwa wale wamesimama tena, wamehesabiwa uadilifu. Asante kwa wale ambao walikuwa wamechoka lakini wamesimama tena. Shukurani na utukufu kurudilia wewe Mungu. Basi ninawaleta muda na saa hii walio wagonjwa, ninaleta walio katika ndoa na familia. Katika ndoa kuna matatizo, kuna shida, walio wajazito, walio wamama watasa, walio wagonjwa, wanaokaribia kujifungua, wanahitaji kujifungua salama. Bwana, achilia damu yako Bwana Yesu. Ninaita damu yako yenye nguvu Bwana Yesu. Ninaita damu yako yenye mamlaka Bwana Yesu. Si damu ya mnyama. Tunaita ile damu iliyodondoka Kalvari, iliyomwanguka tukaponya, tukapata ukovu. Ni damu yako Yesu Mesia, sio damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si damu ya ng'ombe, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Rasanta rokoroti rikataka rikataka rakotara korokoti rikataka rikatorokarataka rokorotaka rikataka. Damu ya Yesu inadondoka, damu ya Yesu inapita katika muda na saa hii. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inagusa ndani ya moyo wako, inagusa ndani ya tumbo lako, inaponya, inaunganisha mifupa yako, inakausha kidonda hicho, inaponya macho yako, inapita ndani ya mguu wako, inapita ndani ya mkono wako wa kulia, inapita ndani ya mkono wako, inapita ndani ya tumbo lako, ndani ya ruwafuni mwako, inapita ndani ya mafua yako, inapita ndani ya kichwa chako. Damu ya Yesu inateketeza, inateketeza, inaponya. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Damu inayosemwa hata mapepo ya kuzimu anaungua akisikia tunaipoita damu ya Yesu. Hata ibilisi anajipiga chini, hata daimoni natoka, hata pepo natoka, hata jina natoka. Aliyokusumbua muda na muda gani, miaka na miaka, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu juu yako baba, juu yako mama, juu yako binti, juu yako kijana. Ninaita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiye kudondoka, damu ya Yesu ndiye kudondoka. Pepo iliyoko inamsumbua, pepo kahaba, pepo ya uzinzi, pepo ya uongo, pepo ya rushwa, pepo ya muji risantorokorokotaka, ninateketeza, ninateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafunga mamlaka yote ya kuzimu juu ya baba huyo, mama huyo, binti huyo. Achilia baba huyo, achilia maisha yake, achilia ndoa yake, achilia ndoa yake Maria, achilia mama huyo, achilia ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaamuru pepo kahaba ya maharibifu ndani ya biashara vya baba yo mama huyo, ninakufukuza, achilia kwa jina la Yesu. Nguvu ya giza nateketeza, achilia kwa jina la Yesu. Hapo sio makao yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru katika muda na saa hii, usizuru na usipate tena kuingilia katika familia hiyo, usiingie katika biashara vyake, usiingie katika mifugo yake. Ninaachilia damu ya Yesu, damu yenye nguvu na mamlaka, damu iliyotiririka kutoka ruavuni inaponya, iponye mafua, iponye kansa, iponye preshe, iponye preshe, ipenye kisukari hicho. Rasantarokoroktirikatakorokotiki rikatakorokotirikarasarakorokosika rasantarokorokatakarikasanta. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inapita ndani ya kifua chako, iponye figo lako, iponye moyo wako, iponye kisukari chako. Weka, endelea kuomba mtoto wa Mungu.
Eta damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaponya. Damu ya Yesu inaponya mwili na roho. Inaponya roho na mwili. Inaponya roho na mwili. Ni damu ya Yesu peke yake. Asante Yesu kwa damu yako. Asante Yesu kwa damu yako. Inene mema juu ya mama huyo mjamzito, juu ya yule anayepokwenda kujifungua. Inene mema ndani ya ofisi yako baba, ndani ya ofisi yako mama. Irudisha amani ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani mahali pale unapofanya kazi, mahali katika ofisi yako, ifanya amani. Damu ya Yesu nena amani, inene amani kwa muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Asante Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Jehova Jire, asante unaitwa Shalome. Nasema asante katika muda na saa hii. Asante kwa wale ambao umewaponya roho na mwili. Sifa na utukufu ikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amen. Nakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Basi nikutakie kila heri. Mwenyezi Mungu akipenda, tutazidi siku ya kesho. Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda, mtoto wa Mungu. Mungu akubariki. Amina.